Tumeambiwa hii ni Generation Samia, imeunganisha makundi yote, lakini kubwa tunaambiwa ni kizazi cha mafanikio, na mafanikio ndio lengo letu wanadamu sisi tulioumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kuifurahia hii dunia. Na leo tumekutana na wajasiriamali. Nikaa najiuliza, hili neno limeshakuwa neno la kawaida, tunalizungumza kila siku. Hivi mjasiriamali ni nani? Lakini kwa wanazuoni wametuambia kwa maneno machache sana. Ujasiriamali wanasema ni mchakato wa kuanzisha biashara, kuiendesha na kuitangaza. Kwa hiyo mjasiriamali ni mtu yoyote anayeanzisha biashara, anaifanya biashara yenyewe, anaiendesha na kuitangaza. Kwa hiyo nyinyi mlioko humu ndani, hayo mambo matatu muyazingatie, kwa sababu najua biashara mnafanya kila siku, lakini hili la mwisho, hili la kutangaza hili kidogo bado. Kwa hiyo naomba wale watoa mada wa siku ya leo wasisitize faida ya kutangaza biashara. Sio lazima uende redioni, siku hizi tunatangaziana biashara kwenye simu zetu. Uongo kweli? Tuambie huko uliko unafanya nini? Tuambie unafanya hicho kitu kwa gharama gani? Tutakufikia, tutakulipa kwa simu, utaleta mzigo wetu. Uongo kweli? Lakini nikasema na mimi leo nitakuwa mtu wa mada mdogo. Niwakumbushe wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu, sifa za mjasiriamali. Sasa kama wewe unapungukiwa na hizo, hakikisha unakuwa nazo ili ukitoka kwenye ukumbi huu biashara yako ikang'ae namna hii. Tumeelewana? Sifa ya kwanza, lazima uwe na malengo, kwamba uko hapa unataka kwenda wapi. Usipoweka malengo huwezi kujipima. Usipoweka malengo huwezi kuweka juhudi. Usipoweka malengo huwezi kutafuta mtaji. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Kama we mamalishe, uwe na malengo. Unataka kuwa mamalishe wa aina gani? Unataka kuwalisha wakina nani? Unataka kuwalisha wapi? Na utawalisha nini? Na kwa kiasi gani? Lazima hayo yawe kichwani kwako. Kama wewe ni bodaboda, unataka kumbeba nani? Kituo chako kitakuwa wapi? Ni muda gani utawabeba hao wateja wako? Na gharama zake zitakuwa kiasi gani? Utakuwa vipi tofauti wewe na bodaboda wengine wanaokuzunguka? Kwa hiyo lazima tuweke malengo. Lakini la pili, huwezi kuwa mfanyabiashara mzuri unayepata faida kama huna nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni jambo la msingi. Tumekuambia leo tuko hapa ukumbi wa RC, tunaanza kongamano letu saa 2, tunaanza kunywa chai saa 2, wewe unatuletea chai saa 4, unapishana na kapo la hela. Kwa hiyo nidhamu, kujali muda, kujali unayemhudumia anataka nini, kumnyenyekea, kumbembeleza mtu mwenye pesa yake, si ndio? Kwa hiyo nidhamu muhimu sana wajasiriamali wenzangu. Lakini tunahitaji uthubutu na ubunifu.